Pale tayari Folo ameandaa nyumba. Sikia? Ameandaa nyumba, yani nyumba ipo pale special. Mimi na mke wangu. Nasikia? Na ndio maana niona nitoe kwanza hapa, tuache wapangaji hapa. Kwa mimi na nyumba nzuri sana, nyumba bati. Hizo nyumba ya nyasi. Lakini nimetoka hapa kwanza kuna nyumba ya nyasi kwa maana kujihifadhi kwanza. Yaani tutoke hapa tukajihifadhi kule kwa Folo.
Unaichukuliaje hii kauli ya mume wako?
Ye bwanangu hana akili kwa sababu mi siwezi nikaenda kuishi kwa watu aseni juu bwanangu ye ni chawa au ni nani. Hapana, hicho hakiwezekani. Bora tu yeye kama yeye aishaamua kuishi kule aishi kule, lakini mi nitaendelesha na kuishi hapa kunyumba.
Yes, ndugu mtazamaji wa BK TV Online, mimi naitwa Simon Skanda Scott 277, ukiniita Sterling Mayebo utakuja kosea. Na fununu ambazo zipo sasa hivi mtandaoni ni ya Chawa kutoroka na kuja kumwomba mke wake waishi wote wapi? Kwa Folo Bugatti. Na leo asubuhi nikaona ni vema niamkie kwa Chawa Casco ili niweze kuangalia hizi taarifa ni za kweli. E bana, ungana nami ndani ya dakika chache ambazo nitakwenda kuishi ndani ya interview na Chawa Casco Boy pamoja na mke wake ili niweze kujua hiki ambacho kinachoendelea ni kweli. E bana, mimi nafika kwa Chawa kama hivi na nakwenda kugonga mlango. Oya, Masela ni aje humu ndani? Mambo yasemaje?
Asi tunamshukuru Mungu jamani, mbona kimya asubuhi asubuhi na ya nini?
Ah, unajua nini? Kuna tetesi ambazo tumeweza kuzisikia mtandaoni kwamba umerudi nyumbani kuja kumchukua mke wako ili mkaishi kwa Folo. Hii imekaje? Ni kweli au vipi?
Ninyi wambea, nani aliwaambia taarifa lakini? Hiyo taarifa ilikuwa inbox. Sijaambia mtu, sijatangazia mtu, sijaposti simu yote ile. Sasa leo kwa mimi nani kwanza?
Ah, unajua bwana, sisi ni watu wa media na media ni kama nini? Ndio hivyo eh.
Bali mambo ni kama hivyo, lakini sasa hivi naongea na mke wangu bado anakataa. Ndio hivyo, sijui kama utaweza kumuuliza peke yake bwana, sababu nishaongea mimi nishachoka.
Okay.
Baby, wewe unajua wanawake bwana, mwanamke kushaona kama umepeleka mtu mwingine kwenda kufugwa kule, kumwenda anakuona kama anadharau dharau hivi.
Yes.
Wewe
Bana, ndio hivyo anavyomuita mke wake ili tuweze kujua nini ambacho kinachojiri. Mke amekubali ama amekataa.
Njoo njoo kwanza.
Yes, naona mke wake amekuja hapa mara moja. Samani kidogo mama, ungetokea huko nje ili watu waweze kukuona. Mwanangu, naona hapa kama pamebana kidogo, tungesogelea nini ili watu wawaone vizuri.
Hii inakuwa ni story sasa hiyo. Hiyo inakuwa ni story kabisa.
Mwanangu, naona hapa jua limewatesa nini, tungesogelea kidogo kwenye mwembe pale ili tuweze kupiga story nyingi sana. Sawa? Okay, naona paka kidogo pametulia na pamekaa, mazingira yamekaa vizuri. Mama Divine, hivi kauli ya mume wako kuja kukuomba mkaishi wote kwa Folo, wewe unaichukuliaje?
Mimi tu sijaichukulia poa.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi tu najisikia tu sitaki kuenda kule kwa Folo.
Kwa nini hutaki kwenda kule kwa Folo wakati mume wako ndo ameshaamua? Unajua wewe uko hapa kwa sababu ya mume na mume ndo kashahamishwa, na baada ya kuona kwamba mazingira ya kule yamekaa vizuri, aje akuchukue mkaishi wote kule. Kwa nini unapingana na kauli yake?
Siwezi nikaenda kuishi nyumba kwa watu.
Ile ambalo mke wako anasema aweze akaishi kwenye ujumba wa watu, na imagine kweli anachokizungumza mke ni sahihi. Ushaona eh?
Yeye atambue kwamba kwanza mume wake ni chawa. Na cha pili mume wake pale anaishi kwenye mkataba. Yaani pale analipwa pesa. Sasa pesa zinapotoka, pesa zinazokuja pale anafaidika naye. Kwa pale tayari Folo ameandaa nyumba. Sikia? Ameandaa nyumba, yani nyumba ipo pale special. Mimi na mke wangu. Nasikia? Na ndio maana niona nitoe kwanza hapa, tuache wapangaji hapa. Kwa mimi na nyumba nzuri sana, nyumba bati. Hizo nyumba ya nyasi. Lakini nimetoka hapa kwanza kuna nyumba ya nyasi kwa maana kujihifadhi kwanza. Yaani tutoke hapa tukajihifadhi kule kwa Folo. Yaani ndio maana nimekuja kumbembeleza sana. Usiku nimeongea hata sasa hivi alipo sasa hivi anapokuja na kamera alikuwa bado hajakubali. Na isitoshe na mbembeleza zaidi sana. Nitapata kubali tutaenda, lakini amekataa. Sasa kama ikikataa mimi nitamwacha mazima hapa, mimi naenda kukaa kwa Folo. Sasa nimesema miezi 6, sitakuwa miaka 2. Kasa serious kabisa.
Unaichukuliaje hii kauli ya mume wako?
Ye bwanangu hana akili kwa sababu mi siwezi nikaenda kuishi kwa watu aseni juu bwanangu ye ni chawa au ni nani. Hapana, hicho hakiwezekani. Bora tu yeye kama yeye aishaamua kuishi kule aishi kule, lakini mi nitaendelesha na kuishi hapa kunyumba.
Eh bwana.
Yeah.
Lakini kama kauli ya mke wako anavyozungumza, licha ya uchawa na kazi ambayo unafanya, ushaona wewe pale ni mfanyakazi na sehemu ya kazi huwezi ukampeleka mke akaishi pale.
Sio sehemu ya kazi. Mimi nimeona nikikaa pale, mtu kutoka pale kuja huku, tunajua pale nalea mtoto. Mtoto ni keupe keupe hivi. Wala kinang'aa kitoto kile, unakiona jinsi kilivyo. Akiwezi kuachwa pale nije kulala kuna mke wangu. Bora ni 24 hours, masaa 24 niko naye pale. Na ndio maana nipate idea mimi na mke wangu tu tukaishi pale. Kwa maana mtoka ile mtoto pale, mke wangu namuona pale, akili itakuwa salama na itakuwa imetulia hivi. Ndio kwa tazama nimeona nije kumchukua. Sasa hivi naona amekataa, nitamwacha hapa mazima niende kuchukua Follow miaka. Yeah.
Hebu fikiria hili swala. Uishi na mke wako pale, wewe ndo unalea mtoto wa Follow, ye awe pale anakutizama, sawa? Ko itakuwa ni sawa, yeye yuko huko na huko kule, hakuna utofauti ambao utakuwepo hapo, maana bado utaendelea na kazi yako, kumjali itakuwa ni nasra sana.
Ndugu yangu, mtoto wa nyoka ni nyoka. Unasikia akiwa mume wake kachoka kulea mtoto, nani atashika mtoto analea? Ana kazi gani? Akiona mume wako kalea mtoto, na wewe unatakiwa ule mtoto, yani uchukue majukumu ya mume wako. Ya ndio kawaida.
Kwa tukisema kwamba mke akihamia kule Amina Queen hatakuwa na kazi yoyote, mke wako atashughulika na kazi zote za ndani na wewe uko ukishughulika na kumlea mtoto.
Kwanza akienda kule, Ami Queen atakuwa na kazi. Ami Queen kwanza anafuliwa nguo, chooni anasindikizwa na maji, kila kitu. Unasikia ugali, chakula anapangiwa. Nasikia anatumia kila kitu pale. Yaani Ami Queen atakuwa pale mfalme. Yaani siku cheupe unamwona jinsi anatulia pale. Mke wangu anamsaidia kazi moja mbili tatu pale. Mke wangu akikataa basi tunashindana, yaani nyumba itakufa serious. Yeah.
Bana, mimi naona kama mume wako hakuheshimishi.
Hiyo ni akili au ni akili ya matope? Na naenda kuishi kule kwanza. Mie hata aseme nini sitakubali kwenda kuishi kwa Follow. Na kingine ya bakia tu unakuwa takataka ya Follow, sitaenda kuishi kule. Ajue hivyo.
Na endapo utakubali kukubali, mfano amekushawishi sana, ukaona kweli ni kauli ya mme, ukakubali. Unaona, ukakubali kwenda kuishi kule kwa Follow. Ni na ile alichokizungumza sasa hivi kwamba wewe utakwenda kufanya kila kazi zote za ndani na kumpeleka nani Amina Queen chooni na kufanya kila kitu. Ili nalo wewe unalichukuliaje? Endapo utakubali kwenda kule, utakubali kuwa hivyo ama la?
Na naende kulea mwanamke mwenzake. Mi siwezi kuenda kula sasa nile mtoto. Yaani siwezi. Ukisikia siwezi nikaenda kulea mwanamke mwenzangu na kingine ula na mikono tena na miguu ana kila kitu. Kwa hiyo kama yeye aliamua kwenda kuishi kule, aenda kwa mtumishi, na kingine mimi siwezi nikaenda kuishi kule, si wote tugeuke watumishi wake. Hapana. Yeye kama alianza kazi zake, aanze, mimi sitaenda kule.
Lakini kumbuka pesa ambayo nilipata kule ndio inakufanya wewe uko unakula.
Kumbuka alisemaga se atumikie hela. Alisemaga sana atumikia bule, alianza tu kazi zake.
Eh bwana, umesema unalipwa?
Ndugu yangu, pale nalipwa. Pale nisema hivyo kwa sababu watu wanione kama anafanya kazi kwa bure. Pale nalipwa hela. Nasikia pale mtu akiwa chawa, akiwa kwa bosi, lazima unalipwa 100,000, 200,000 kwa mwezi. Moja moja sio mbaya. Yeah, yani mtu wako asiofu, pale atalelewa, atatunziwa. Yani kama hapa nyumbani tutumie maziwa. Pale atapata maziwa, tena maziwa fresh, hela baridi, anatuliza koo.
Ulikisikia alichokizungumza mke wako?
Mimi ndugu yangu, mimi mwanaume ndio kichwa cha nyumba. Mimi nikishasema nimesema. Lazima mimi na mke wangu tuende tukaishi kwa Follow. Sasa sitaki sasa hivi nipandishe majini kichwani. Nasikia sitaki niwe mkorofi. Achukue nguo kila kitu hapa, baadaye tuchukue pikipiki tuende tukaishi kwa Follow. Full stop. Ndio nimechukua mimi kama mwanaume wa nyumba. Nimeamua kabisa.
Umeamua?
Nimeamua mimi kama mwanaume wa nyumba. Ya sitaki kunipinga hapa. Hamna. Kisa tu kwenye media. Hamna, siwezi kupinga. Anatakiwa afanye mpangilio wa mwanaume ambaye anavyotaka. Ndio.
Mama, naona kweli sura umekunja, yani kama umefurahi na afu kitabasamu na kitupia kwa mbali sana. Yaani wewe umeridhia kuishi kwa Follow?
Siwezi nikaridhika.
Huwezi ukaridhika?
Ndio.
Eh bwana, aweza karidhika mke wako. Kwa hiyo nikuombe tu wewe urudi nyumbani.
Ndugu yangu ataridhika. Akiwa na mimi ataridhika. Wewe nenda nyumbani tutamalizana. Mke na mimi tutamalizana. Yaani ataenda nyumbani.
Kwa mke anakuheshimu wewe umheshimu?
Anaheshimu, mimi namheshimu. Sasa majukumu ya kazi ndo yananibana sana ya. Kabisa.
Eh bwana, neno moja kwa mume wako.
Ajue tu yeye alikosa njia.
Baba umepotea.
Anasemaje sijasikia amesema?
Umepotea njia.
Nimepotea njia. Kama nimepotea njia basi nitatoka kwenye njia. Ya kabisa.
Neno moja kwa Follow na mke wako.
Follow kwanza Mungu aishi milele. Yaani Follow pale akifa hata kambi hiyo ya wakimbizi ivunjwe kwa haraka sana.
Na mke wangu nampenda, atanikubalia tuende kuishi kwa Folo wote basi.
Hivi mtu akimuita Ramadhani, jina la Folo lake la kawaida akimuita Ramadhani, wewe kwa upande wako unajisikiaje?
Folo anaitwa Ramadhani. Folo anaitwa jina moja la kista hivi. Sio Ramadhani, unavyosema Ramadhani hapana. Folo anaitwa, nikisema hapa hivi ni pesa. Nikisema jina la Folo la halali ni pesa. Baruani, sio Ramadhani.
Okay. Mtu anaposema Baruani, anapomuita Folo ikiwa jukwani anafanya kazi yake, anapomuita Baruani, okay, wewe kwa upande wako unajisikiaje kama chawa?
Ni kawaida. Sasa Harmonize kipindi alikutana na Diamond alimuita Sheikh Nasibu, jina lake la ukweli, kawaida kumuita Diamond. Hiyo ni kawaida mbona. Sisi kazi yetu zote mambo kama utani tu. Najisikia fresh tu ya.
Kweli eh?
Kabisa.
Okay, asante kwa muda wako.
Nashukuru sana pia.
Mama, pole kwa kuachwa na mme.
Nishapoa.
Na pia asante kwa muda wako.
Asante na mimi pia.
Yes bwana mtazamaji wa BK TV, ulikuwa nami online, ni Simon Sterling Mayebo, utakuja kosea. Ni kwamba nilikuwa na chawa ambaye alikuja kumwomba mke wake wakaishi wote kwa Folo wote, lakini kauli ya mke amesema haiwezekani yeye akaishi kwa mke mwenzake, aweze akatoka hapa ili akaishi kwa Folo, akatoka hapa akaishi na Amina Queen, hiyo haiwezekani. Na leo nafikiri kwamba ndo mwisho kabisa wa mahusiano kati ya Casco Boy na nani na Divine. Leo imekuwa ni full stop. Divine anabaki kama yeye na Chawa anabaki kama Chawa. Kauli ya Chawa ya mwisho amesema kwamba atamtoa mdogo wake ili akaishi na nani? Na shemeji yake. Ni kwamba ulikuwa nami muda wote huu, ni kuombe tu subscribe, kulike, kushare na kucomment. Bye bye.